Wajhi mwingine katika kurudi hii shubha wanaoitaja, an yuqal dhahiru qawli Urwa ibn Zubair anna i'taqa Abi Lahab li Thuwayba kana qabla an turdi'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia hii riwaya kwa dhahiri yake ni kuwa Abu Lahab alimwachilia huru Thuwaiba kabla hata ya kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya maneno ayazungumza Al-Hafidh Ibn Hajar Ash-Shafi'i katika kitabu chake Fathul Bari, asema walladhi fi siyari yukhalifuhu, na kile kilichokuja katika sira cha khalifu mapokezi haya, wa huwa anna Aba Lahab a'taqaha qabla al-hijra, kwa Abu Lahab alimwachilia huru Thuwaiba kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa shakuwa mtu mzima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhālika ba'da al-irdha'i bidahrin tawil, nayo ni baada ya kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mrefu ndo alimwachilia huru, wala sio siku ile ya kuzaliwa. Na wajhi mwingine mtu aweza kusema lakini si imetajwa katika Bukhari na hiyo ndoto. Khabaru Urwa mursal, hii khabar iliyotajwa hapa ya Urwa ni mursal, si katika hadithi, ni baada ya hadithi, ni mursal. Arsalahu Urwatu walam yadhkur man haddathahu bihi, kwa Urwa hakukuwepo katika hili tukio, lakini akalizungumza kama alikuwepo katika lile tukio, hakutaja amepokea kutoka kwa nani. Walmursalu la yathbutu bihi shay'un, na sote tufahamu mursal ni dhaif, haikuthubutu. قال الحافظ ابن حجر في فتح الباري، نرجع tena kunukuu kwa الحافظ ابن حجر katika Fath al-Bari, sababu sije tukataja Ibn Baz kwa mfano au tukataja Ibn Uthaymeen au Al-Albani, watasema nani? Ha? Wahabi. Tuja na maneno ya mawahabi hapa, na sasa hivi wamezidi. Lakini na inadi yenu mnaoifanya hamwawezi nyinyi watu wa sunna kwa hoja, sababu watu wa sunna wanategemea katika Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na fahamu ya salafu salih, na hapo ndio panapotia uchungu. Wewe wasikia uchungu kama hivi hii clip ikienea hivi, wewe msipige kelele, tulieni tuwachape, tunawachapa mkafia huko mbele, kwa sababu mwamzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyi waongo na muongeza katika sheria ya Allah mambo ambayo hakuwaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala wala mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa watu wa sunna juu yao ni wakiona mambo kama chapa kisawa sawa, kisha watakwenda kufia mbele. Kwa hiyo wataka kufuata fuata, liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Anayetaka haki ataifuata, ambaye haitaki haki ni yeye mwenyewe ameichagulia njia ya upotofu. Lakini kesho tukiulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutajibu kuwa tumewafikishia haki wakaikataa wenyewe, na iko wazi kabisa. Ibn Hajar asema wa ala taqdiri an yakuna mawsulan, tuseme kwa mfano hii khabar ni mawsul, si mursal, imefika mpaka mwisho. Falladhi fi alkhabari ru'ya manam fala hujjata fihi, hii ni ndoto bwana, kwa hivyo haina hoja, ni ndoto, mtu amelala akaota, ni ndoto tu, kwa hamna hoja ndani yake. Walaalla alladhi raaha lam yakun idhaka aslama ba'du, na huenda huyo asiyejulikana katika jamaa zake alimuota alikuwa hata hajasilimu. Fala yuhtaju bihi, kwa hivyo haichukuliwi kuwa nini ni hoja. Ameota katika hali ya kuwa ni mshirikina. Sasa hiyo ndoto pia ni hoja jamani. Mwanzo ndoto, halafu ameiota akiwa mshirikina, itakuwa hoja vipi? Haya ni maneno al-Hafidh Ibn Hajar. Kadhalika katika kujibu hilo kwa wajhi mwingine, An yuqal inna Allah tabaraka wa ta'ala qad akhbara fi ayatin min al-Quran anna a'mal al-kuffari habita. Sote tunajua katika Quran Allah subhanahu wa ta'ala ataja kuwa amal za makafiri zote, zile amali za makafiri, hakuna amali moja itakayokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk. Kwa mwenye kukufuru au kufanya shirki amali yake haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an manthura, ni kama vumbi lililopigwa na upepo, hamna kitu. Kwa hizi aya tulizozitaja na nyingine, dalilun ala anna Aba Lahab la yantafi'u bi'taqihi Thuwaiba, hafaidiki chochote kwa kumwachilia huru Thuwaiba kwa Qur'an. Wacheni kuleta athar mursal, Qur'an yazungumza hivyo, kitabu cha Allah, kwa sababu amali zake zote zimeanguka. Lianna a'malahu kullaha habita, amali zake zote zimeanguka. Waqad ju'ilat haba'an manthura, kama vumbi lililopigwa na upepo tu, hakuna kitu. Kadhalika wajhu wa sita katika kuijibu hii shubha, inna Aba Lahab kana min ashaddi an-nasi adawatan lin-nabii sallallahu alayhi wasallam ba'da al-ba'tha. Huyu Abu Lahab alikuwa ni adui mkubwa katika maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume. Wa kana yu'dhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ashadda al-adha, na alikuwa akimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Wa ala taqdiri an yakuna qad fariha biwiladati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa kukadiria, kwa mfano tukadirie alifurahi kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu a'taqa Thuwaibata lamma basharathu biwiladati, na kuwa eti alimwachilia Thuwaiba huru alipompa bishara ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna adawatahu linnabii sallallahu alaihi wasallam ba'da al-ba'thati wa mubalaghatahu fi adhiyati tahdimu kulla ma kana aslafahu min al-farah was-sururi biwiladati an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Kule kumfanyia kwake uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume na kupita mipaka katika kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kumevunja vunja yote yale yaliyotangulia huko nyuma katika kufurahi kwake kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama alifurahia, kuna faida gani ulifurahi alikuwa akizaliwa? Hujui kama atakuja kuwa mtume. Alipokuja akawa ni mtume wa Allah, ukabeba chuki dhidi yake. Kuna faida gani ya kuwa nilifurahi siku zile alivyozaliwa? Hakuna faida yote. Kwa hivyo ule uadui aliyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam watosheleza kuwa huyu mtu alikuwa ni muovu sana, na amali kama ile haitamfaa chochote ikiwa ni kweli. Basi tumesema ni uongo tangu mwanzo, kwa eti amebashiriwa, amekuja Thuwaiba akambashiria kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, akamwambia basi wewe uko huru kukuletea bishara. Hamna kitu kama hicho. Pia wajhu mwingine tusema inna nusus alqur'ani dalatun ala anna al'adhaba la yukhaffafu 'anil kuffar. Nusus za wazi za Qur'an zaeleza kuwa makafiri hawakhafifishiwi adhabu, na hilo limekuja katika aya nyingi. Kwa mfano قول الله سبحانه وتعالى والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. Atoka vipi Abu Lahab wakati yeye ni katika wale waliokufuru ambao wataadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam? Haipitishwi amri ya wao kufa wala hawakhafifishiwi adhabu ya moto wa Jahannam. Hivyo ndivyo tunavyowajazi makafiri. Haya maneno ya Allah. Innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Kwa hivyo hawakhafifishiwi adhabu na watakuwemo humo ndani ya moto wa Jahannam wakiwa wamekata tamaa.
Mpaka mwisho wa hizi aya. Walam yati fi kitabillah wala an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma yadullu ala takhfif al'adhabi an Abi Lahab tarfata ain, na wala haikuja katika kitabu cha Allah wala sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalili ya kukhafifishiwa adhabu kutokamana na huyu bwana Abu Lahab hata kwa upepesi wa macho. Wakati Allah asema tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa makasab sayasla naran dhata lahab. Haya ndio maneno tunaona kwenye Qur'an kuwa atatiwa ndani ya moto wa Jahannam, moto unaowaka moto sana, na ameangamia na kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio maneno tunaona kwenye Qur'an. ومن ادعى تخفيف العذاب عنه كل يوم اثنين فعليه إقامة الدليل على ذلك من الكتاب أو من السنة ولن يجد إلى ذلك سبيلا البتة. Yoyote anayedai kuwa Abu Lahab akhafifishiwa adhabu kila siku ya Jumatatu, basi na alete dalili imma katika Qur'an au katika sunna iliyosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawezi abadan kupata hiyo dalili, hatapata dalili. Hii challenge kwa makhurafi watoe dalili, wallahi hawezi kuleta dalili. Urabbi, wajua mtu wa haki makika katika maneno yake anazungumza. Sisi twasema kuwa hakuna dalili ya hayo mnayoyasema, bali huu ni uongo mnaowadanganya nao wale maskini wanaowasikiliza, hawajui kile mnachokisema kuwa ni uongo. Wa amma ar-ru'ya allati dhakaraha Urwatu fahiya mursalatun kama taqaddama bayanu dhalika. Tumebainisha kuwa ile ndoto aliyoitaja Urwa ni mursal, kwa hivyo haikuthubutu. Haikuthubutu. Kwa hiyo maksudio hapa ni kuwa hii ndoto aliyoitaja Urwa haikuthubutu kwa njia iliyo sahihi, kwa sanad iliyoshikana, kwa hivyo haitiza, fala yuawwalu alaiha. Wa amma at-takhfifu an Abi Lahab fi kulli yawm ithnain fahadha lam yathbut biisnadin sahihin yu'tamadu alayhi. Kwa Abu Lahab kila Jumatatu apunguziwa adhabu haikuthubutu kwa isnad sahih inayotegemewa. Bal walam yurwa biisnadin dha'if, wacha sahih hata dha'if pia hakuna. Wacha kwa isnad sahih hata hiyo isnad dhaif pia hakuna kitu kama hicho. Ati kila Jumatatu akhafishwa adhabu, wallahi hakuna hata kwenye isnad dhaif, labda sahihi watunge, maana hawana haya. Simusikia kuna wengine wakisema kuwa Abu Bakr as-Siddiq asema man anfaqa dirhaman fi maulidi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, na wale watu hao waitikia hivi. Na si ajabu ukamwona mmoja ngeti kule nyuma, sallu ala nabi, kisha Allahumma salli sallim alayhi. Oh, ametoa hoja huyo, kumbe adanganywa pale, adanganywa maskini, hajui yeye, apiga kelele maskini, afurahi, kumbe adanganywa na duatun ala abwabi jahannam. Nasema tena, hii ni katika jihad fi sabilillah, kuwapiga vita na kuziweka wazi hoja tata ahlul bid'ah, yahesabika min a'zam aljihad fi sabilillah. Kwa hiyo uwanja huo ahlus sunna msiuache, tunao hawa jamaa mpaka maulidi ziwatumbukie nyongo, wala biriani huko ya wasakama. Kila wakileta uongo tu wabainishwa, kila uongo kija wabainishwa, kila shubha wakileta yabainishwa. Kikao cha pili inshallah baada al-asri, jata nyingine na janayo kisha na jawabu biidhnillah. Na nawaambieni kitu kimoja, hizi hoja namna zinavyojibiwa hawezi mtu kujibu, labda akose haya aanze kusema uongo, lakini huwezi kujibu huwezi kujibu kabisa. Utakwenda kutoa wapi sasa? Wewe ukaulizwa hailete hiyo riwaya, utakwenda kuitoa wapi? Haimo, haimo, kitu hakiko, hakiko. Labda udhihirishe ujinga wako. Wewe kitu hakuna, sema hakuna tu basi, mtahaina. Wallahu almusta'an.
Nitasimamia hapa kwa leo, tukutane tena insha Allah katika kikao cha baada al-asr. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an.